Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Kutokana na foleni kubwa inayojitokeza mara kwa mara katika barabara ya Mabibo, watumiaji wa barabara hiyo wameiomba serikali kuangalia namna sahihi ya kuweza kukabiliana na kulitatua swala hilo kwa kuwa limekuwa likikwamisha shughuli mbalimbali za maendeleo. Wakizungumza na EATV, miongoni mwa watumiaji wa barabara hiyo wamebainisha kuwa chanzo cha foleni katika eneo hilo ni kukosekana kwa kituo rasmi na kupelekea daladala nyingi kusimama barabarani.
Barabara mpya iliyotengenezwa, hili eneo ni eneo ambalo linaingiza watu wengi sana sokoni, lakini hakuna matuta. Lakini pia hii njia kwa jinsi ambavyo tulivyotegemea itajengwa ni tofauti na hiki kilichomaliziwa. Kimfano, kuanzia mwanzo mpaka mwisho unafika Mabibo, kituo ni kimoja ambacho kipo NAT. Kwa hapa katikati pale Engo karibia na soko la ndizi hakuna kituo, kwa hiyo inasababisha foleni ya daladala zinasimama sehemu yoyote kwa popote, yani wanafanya vyovyote. Kutokana tunaweza tukawalaumu wanasababisha foleni, lakini na wao kituo hamna.
Na hapa kuna changamoto ya daladala, sababu daladala zimeongezeka. Mara kwanza zilikuwa daladala za Makumbusho, Mabibo. Yeye ilikuwa isumbui kwa sababu zilikuwa chache. Alafu na zile abiria wengi wanachukulia kuanzia Manzese, kwa hiyo hapa wanapita tu moja kwa moja. Kama kuna uwezekano wa kuwepo hata askari kwa kila siku au mara kwa mara, maana akiwepo askari hakuti foleni hapa.
Yaani mimi ninachoomba serikali kwamba zaidi hawa maaskari hawa yatakao wanapowakuta wamekaa kwenye barabara pasipokuwa na kituo, yatakao waandikie bila kuuliza, yatakao waandikie sheria yani.
Tuendelee na Kurasa. Wakazi wa mji mdogo wa Matui wilayani Kiteto mkoani Manyara wameiomba serikali kuwajengea karavati la kupitisha maji yanayotuama katikati ya mji wao ambayo yanawapa adha kubwa, hali inayosababisha watembea kwa miguu na wapenda bodaboda kupita kwa taabu. Wakizungumza na EATV, wakazi hao wamesema barabara hiyo haina muda mrefu tangu itengenezwe na sasa mvua ikinyesha maji hutuama na kusababisha adha hiyo.
Barabara imetoka kutengenezwa juzi, lakini kumekuwa na madimbu, watu wanapita na pikipiki kwa tabu, gari zinapita kwa tabu, watembea kwa miguu hawezi kupita barabara hii. Ndio kiunganishi cha barabara hii na barabara hii. Watu wengi huwa tunapitia hapa, lakini sasa hivi inabidi tuzunguke huku kwa sababu hapa kuna maji yamejaa. Tunaomba serikali, kwa sababu hii barabara bado ipo kwenye mradi, tunaomba watuangalie, watujengee hata mitaro.
Ni haya maji yakituama muda mrefu yanaleta harufu. Sawa. Alafu na kingine, serikali inatakiwa iangalie mbinu mbadala ili watengeneze karavati hapa la kuweza kuvukisha maji upande wa pili. Tatuathiri mali kwa kubwa sana, maana haya maji ni mkusanyiko wa maji yanayomwagika, maji mengi ya matakataka huko.
Hii sehemu ina adha kwa sababu ni katikati ya mji alafu ni mji mdogo. Maana yake tunashindwa kuelewa kuwa mtaalamu aliyotengeneza barabara hii kuwa kaishakamilisha au barabara hii imefanywa kuwa ya majaribio.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakazi wa Tandale kwa Mtogole jijini Dar es Salaam wameiomba serikali kuangalia namna sahihi ya kuweza kuwasaidia kuondokana na adha wanayokumbana nayo ya uchafu wa mazingira ndani ya mitaro ambayo inapeleka maji katika maeneo mbalimbali jijini. Wakizungumza na EATV, wakazi hao wamesema serikali inapaswa kuzuia mianya yote inayochangia uchafuzi huo wa mazingira, ikiwemo kuwadhibiti wale wote wanaoelekeza mabomba ya vyoo yanayomwaga maji machafu katika mtaro huo.
Kile choo mnachokisema kile choo bado. Wale wanaochimba ni mambo ya mifereji ya kawaida ya maji. Kikifunguliwa kwanza kile choo kenyewe kilivyokaa kimekaa kwenye kona. Hata ukiingia Makumbusho, mawasiliano, hakuna choo ambayo kinaonekana kimekaa kwenye kona. Uongo kweli? Sasa kile choo gani kimekaa hapa? Tunaongea kama vile vile. Lakini sasa tunataka ifunguliwe na sisi tukae barabarani kama hivi hatarishi. Juzi imegongwa gari hapa. Gari imetanua imekuja hapa ikapiga pasi.
Stendi bila choo sio stendi. Sasa choo ni kitu kidogo, unakwenda karibia mwezi wa pili au mwezi wa tatu. Choo ni kitu simple tu, kama pameweza kujengwa hapa pakubwa, kwani choo kina ukubwa gani? Yaani kikubwa kinachotakiwa sasa hivi stendi ianze kufanya kazi, yaani magari yapakilie ndani. Lakini kwa stendi kujengwa tunashukuru Mungu ameitengeneza iko okay.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuandalia Kurasa, mimi ni Samson Charles. Endelea kutazama vipindi bomba na makini kutoka hapa East Africa Television.